Na kuamsha kwenye huu usingizi mzito na kuleta kwenye ulimwengu wa matajiri. Sasa basi, auitwi tena bwana mdogo, unaitwa bwana mkubwa.
Morning.
Morning. Mume wangu. Leo weekend na jana hukunipa ratiba kama leo una safari yoyote. Kulikoni?
Samahani mke wangu. Nadhani sikukupa ratiba ya leo kama nitatoka. Lakini nimepokea simu ya dharura kutoka ofisini. Kwa hiyo inanilazimu nifike ofisini muda huu.
Sawa.
Kuna la ziada? By the way, mke wangu, tupo katika nyumba mpya sasa hivi na ni maisha mapya mpaka sasa. Kwa hiyo katika hii nyumba kuna mabadiliko kidogo ambayo unatakiwa kuyafata. Naomba unisikilize kwa umakini sana. Kuanzia sasa katika hii nyumba sihitaji kukuona unavaa nguo nyekundu ya aina yoyote ile. Na wala sihitaji kuziona nguo nyekundu kwenye hii nyumba. Na kama zipo, naomba uzichukue ukachome moto. Ni hayo. Nadhani umenielewa. Nikutakie siku njema mke wangu kwa siku ya leo. Nakupenda sana mke wangu.
Mimi nimekuja kulala huku jamani. Umeondoka chumbani umekuja huku.
Mbona umekuja kulala hapa? Unajua sikuelewi. Au na hili nalo ndo sharti lenyewe?
Upo sahihi kabisa mke wangu, na miongoni mwa yale masharti hata hili pia lipo.
Kusema kweli mume wangu, nimefanya kila sharti ulioniambia, lakini hili siwezi. Nimechoma nguo, nimefanya kila unachoniambia, lakini hili kwangu ni kubwa mno, wala siwezi kustahimili kwa kweli.
Mke wangu, labda nikukumbushe, kuna kipindi ulikuwa unalala mwenyewe ndani na mimi nilikuwa nalala nje kwa ajili ya kulinda mali za watu. Sasa mke wangu, kama kile kipindi uliweza kulala ndani peke yako na mimi nilala nje, sasa hivi ni kitu gani kinakushinda wewe kulala chumbani wakati usalama upo wa kutosha kabisa?
Sikiza nikwambie mume wangu, sikatai kweli nimelala peke yangu miaka mingi, lakini ulikuwa unaenda kutafuta. Saizi umepata, baada ni enjoy maisha mimi na wewe. Haya ni maisha gani sasa? Nini maana ya kuwa na hela? Heshima yangu na yako iko wapi? Yaani kwa kweli siwezi kuvumilia kwa kweli. Yaani.
Mke wangu, labda nikuulize kitu kimoja. Je, unapenda tena turudi kuyaishi yale maisha ambayo tumeyaishi awali?
Hapana.
Wow. Hicho ndio nahitaji kusikia kutoka kwako. Kama uridhishwi kuishi maisha ambayo yale tuliyoyaishi awali, basi sasa hivi kwa huu muda unaweza kuvumilia uende ukalale chumbani kwako. Mimi niache nitalala hapa.
Sawa basi. Kwa hiyo
Mke wangu, hata hiki pia siwezi kukufanyia.
mume wangu, kwa hili siwezi kuvumilia. Yaani siwezi kuvumilia kabisa na nimechoka nikwambie. Mume wangu, yaani nimetembea kokote na kutafuta wewe. Kumbe umekaa zako hapo unakula upepo.
Ya, nimekuja huku kupunga punga kidogo upepo, si unajua. Yaani uko joto sana.
Sasa chai tayari. Sijui nikuletee chai na nini?
Ah, mimi nadhani uniletee chai tu. Vitafunwa mimi ninavyo.
Haya, nakuletea sasa hivi. Mume wangu, unakunywa chai na sigara?
Kwani wewe unaonaje?
Hivi ni macho yangu au?
Nadhani kila mtu anatumia vitafunwa anavyovipenda. Hata wewe umeacha vitafunwa vyako. Kwa hiyo acha kila mtu atumie anachokipenda.
Hii nyumba inaenda kunishinda sasa.
Kaka, mi nimekuja hapa lakini nina changamoto kubwa sana.
Changamoto gani tena dada?
Kaka, unavyoona nyumbani kwangu kuna moto unawaka. Mume wangu halali pamoja na mimi. Mume wangu anakula peke yake, hataki kushare na mimi chochote kile. Yaani mimi nikipita kushoto yeye kulia, tunakwepana hatari. Yaani imefikia stage ile nyumba naiona ya moto kusema kweli. Kubwa zaidi, jana ameamka asubuhi akinitamkia kuwa hataki kumuona mtu anavaa nguo nyekundu mule ndani. Yaani akiwa mkali na kwa msisitizo mkubwa sana.
Yaani unamaanisha nguo tu za kawaida hizi nyekundu?
Yaani nguo yoyote nyekundu. Sio mimi wala yeye. Sasa hiyo hali kusema ukweli, sielewi mwisho wake ni wapi. Nyumba yangu naiona ya moto.
Basi haina shida dada yangu. Kesho mimi nitaenda kuzungumza naye kwa sababu yeye si ni mwanaume mwenzangu. Nitaenda kuzungumza naye na tutajua tunafanyaje. Na kuhusu hilo swala la nguo nyekundu, mimi nitavaa nguo nyekundu kesho. Afu nitaenda pale nione yeye atafanyaje na atachukua hatua gani. Baada ya hapo mimi nitakuja kukujulisha na nitakupa taarifa zote kwamba yeye amesemaje kuhusu hilo swala.
Ndio hivyo kakaangu, nimeamua kuja kwako maana sina kimbilio lingine. Wewe ndio mshauri wangu.
Basi wewe usijali kuhusu hilo. Usijali kuhusu hilo leo, si utakaa hapa nyumbani, utalala hapa nyumbani.
Leo sitaenda nyumbani, nitaondoka kesho. Mpaka utakapoenda huko ukiongea naye, jibu atakalopata ndio nitajua nifanye nini. Na vipi kazi zako huko?
Mambo kule tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda sawa, alafu isitoshe sasa hivi bosi wetu anataka kutuweka kitengo cha tofauti kidogo, yani chenye mapene.
We.
Kweli.
Mimi nakuombea kakaangu kwa sababu unajua ukipata wewe na mimi nimepata.
Kweli tuzidi kuombeana. Si unajua tena maisha yenyewe ndo haya.
Kuanzia sasa na kuendelea, sio wewe wala mke wako hairuhusiwi kuingia katika kile chumba wala kukitamani. Hata wewe utakuwa unaingia kwa maelekezo yangu mimi maalum na siku maalum tu. Endapo mtu yoyote ataingia katika kile chumba atakuwa amevunja maagano.
Na kitu kibaya kitamtokea. Shika ifunguo. Kahifadhi sehemu maalum.
Odi. Odi. Ah, Shem kama Shem.
Shemeji yako nani?
Ah, bwana. Shemeji yangu si wewe, wewe si ni mume wa dadangu.
Hivi wewe, dadako si yuko nyumbani kwenu?
Dada ndiyo yupo nyumbani.
Sawa, kama yuko nyumbani, si amekuelekeza kila kitu cha hapa nyumbani?
Ndiyo alinieleza, lakini nimekuja ili tuweze kuzungumza.
Uzungumze na nani?
Nimekuja tuweze kuzungumza walau hata kidogo, nipe wasaa ili tuweze kuelewana.
Sikilize. Halafu nyinyi binadamu mkoje? Eh? Umeelekezwa kila kitu, misingi hapa ndani na masharti. Kwani wewe umekuja na nguo nyekundu hapa?
Sio hivyo shemu.
Kwenye nyumba yangu mimi sihitaji nguo nyekundu.
Sio hivyo shemu, ndio maana nimekuja ili Nimekuja ili tuzungumze kidogo tu, nipe nafasi tu nisikilize tuweze kuzungumza kidogo.
uzungumze na nani? Sasa wewe naona unacheza na akili yangu. Na kama umetumwa hapa kwangu umegonga mwamba. Halafu mimi sijaribiwi kijinga kijinga hivyo. Si unanielewa? Na uweze nikakufanya kitu chochote sababu umeingia kwenye himaya yangu. Wewe unataka kuniharibia himaya yangu mimi? Na kabla sijabadilisha mawazo, naomba unisikilize kwa umakini. Nikiingia ndani sitaki kuona sura yako hapa. Toka, unashangaa nini?
Sasa mume wangu, maji hapa. Mimi nilijua masharti haya ya nyumba hii ni mimi na wewe tu. Kumbe ya masharti mpaka watu wa nje, hata ndugu zangu na ndugu zako. Kusema kweli, wala sijavutiwa na kilichotokea.
Mke wangu, sasa tupo katika maisha mapya, na kama una kumbukumbu, mwanzo wa maisha haya nilikwambia kwamba kuna taratibu za kufata katika nyumba hii, pia kuna masharti. Kwa hiyo kwa swala la mdogo wako kuja hapa, nadhani ulivyoenda kule ulimwelekeza kila kitu kuhusu nyumba hii. Au mke wangu, unapenda kuyaishi yale maisha yaliyopita?
Kusema kweli sitamani kurudi nilikotoka.
Ndio maana maisha mapya yana kanuni na misingi ya kuyaishi. Kwa hiyo sitajali ndugu wa aina yoyote kuja hapa endapo atakiuka masharti yangu.
Sawa, nimekuelewa. Lakini pia kuna jambo nataka nikwambie. Nilivyoenda kule nyumbani, kuna mtoto wa shangazi, maana shangazi anatakiwa aende nyumbani mara moja mkoani.
Kwa mtoto wake inabidi aje hapa tukae naye japo hata wiki moja. Akirudi tu atampitia. Nimeona siwezi kulikubali bila kujadiliana na wewe mume wangu.
Mke wangu, wakati najenga hii nyumba nilijenga kwa matumizi yetu binafsi, wala sikujenga nyumba kwa ajili ya ndugu wa aina yoyote. Na nadhani unajua kabisa kwamba katika hii nyumba, mke wangu, mimi na wewe bado hatujapata mtoto, na wala sihitaji kupata mtoto, sababu sihitaji buguzo za aina yoyote. Kwa hiyo kwa swala la wewe shangazi yako kumleta mtoto wake hapa, hicho kitu ni hakiwezekani. Na katika kile chumba ambacho ulitegemea ndugu yako atakuja kuishi hapa, kuanzia leo kile chumba sihitaji kukuona unaingia mahali pale wala kugusa mlango. Kwa hiyo fata kila taratibu ninazokuambia. Hem, kalete chakula, njaa inaniuma.
Udugu. He.
Wewe tena jamani. He, za siku
Nzuri shogangu, nipo. Nimejaa tele kama pishi la msukuma.
jamani. Nimefurahi kukuona.
Sema udugu umenitenga. We mdada, sio kwa kupotea huko. He, hata kuncheki kwa simu tu shogangu, naenda pale mtaani kwako naulizia, jamani udugu wangu yuko wapi? Naomba udugu wako sasa hivi kahama, sijui bwana yake kafuka kapiga mishindo, sijui bwana yake kapata hichi, wamehamia huko. We shogangu kweli ni wa kuishi maisha mazuri wa kushinda kunitafuta mimi udugu wako?
Ndugu yangu unisamee bure. Yaani unisamee bure kabisa na usizani kama nakaa maisha mazuri napenda au nafurahia. Yaani changamoto nazozipitia najuta. Yaani naelekea kuichoka ile nyumba. Natamani nirudi hata kule nilikotoka kwenye umaskini. Unavyoniona hapa, toka nimehamia kwenye hiyo nyumba mume wangu hajawahi kunipa haki zangu. Yaani namaanisha unyumba sijawahi kuupata.
Kubwa.
Unavyoona hapa, mimi nakunywa chai huku yeye anakunywa huku. Kulala na ala sebleni au nje. Nje kabisa kibarazani. Mimi nalala kitandani. Kubwa zaidi sasa. Mule kwetu kuna chumba kipo iko cha wageni. Ameniambia kile chumba nisikanyage, nisiguse hata kufungua ule mlango. Yaani hata kusogelea kile kitasa tena kwa ukali kupita kiasi. Yaani mpaka sasa hivi usinione hivi. Navurugwa, navurugwa, navurugwa tena afadhali nilivyokuona. Na nilikuwa nakutafuta sema simu yangu tu ndio imepotea.
Basi. Basi inatosha udugu. Mimi nimekusikia. Nimekusikia mwanzo tu zedi, na kama unavyonijua udugu wako, mimi ndo master plan. Mama wa mipango. Hatupoi hatuboi. Ukija na jambo dogo tu, mimi naliongezea linakuwa hilo kubwa.
Wewe tena. Yaani ndio maana nilikuwa nakutafuta.
Basi umemaliza. Sasa mimi nakuunganishia matukio udugu wangu. Umesema bwana wako alali chumbani analala sebleni. Upande wa pili kuna chumba, sijui amekataza.
Hakuna mtu kuingia. Udugu wangu, ukiunga matukio unapata jambo. Sijui unanielewa? Ndani ya hicho chumba ambacho bwana wako amekukataza, umo unaishi na ndugu na unaishi na mke mwenzio. Sijui unanielewa? Sasa kaa chini, jifanye oh, bwana wangu sijui nini ananipenda, sijui amenikataza kuingia kwenye chumba. Shoga yangu, mko hawa wawili. Cha kukushauri, unavyotoa mguu wako hapa, mguu mosi, mguu pili, mpaka nyumbani, fungua kile chumba, kagua. Mimi nakwambia usipokuta huyo mke mwenzio, mimi sio mtamu.
Kwanza ndugu wangu nashukuru sana kwa ushauri wako. Unachoniambia nikitafakari inawezekana ni kweli. Na ndio maana nilikuwa nakutafuta. Yaani ninavyotoka hapa, mguu wa kwanza pale mlangoni. Nikafungua ule mlango nijue kuna nini.
Umemaliza.
Lolote nitakalokutana nalo sawa.
Umemaliza.
Kulikoni ya maisha naishi. Yaani nashukuru. Ndio maana nilikuwa nakutafuta sana shoga yangu. Yaani nashukuru.
Umemaliza udugu wangu.
Ha!
Na nikwambie kitu udugu wangu. Ukikuta mwanamke humo ndani ya nyumba, usishinde kunishtua. Mimi shughuli yangu unaielewa. Kuanzia yeye, babu yake, bibi yake mpaka ukoo wake unaambiwa tutafanya varangati hilo.
Nakwambiaje mimi nakuaminia. Kwanza naomba simu nikupe namba yangu. Maana naona mambo yatakuwa mengi. Ndugu yangu una iPhone.
Haya udugu.
Hey.
Andika namba udugu wangu. Usianze kuleta tena mambo yako. Taratibu shoga yangu, iPhone hiyo.
Wewe tena. Uangalie hata kuchamba. Jina langu lile lile.
Basi udugu wangu, yani ukimkuta tu huyo mwanamke, simu hii
Moja. Nakuaminia, una baya.
unaambiwa kama naniliu ndege za mizinga. Hapo nimefika, ilo vulungoti lake.
Wewe tena.
Unaambiwa kikosi cha Kongo ndo kitakuja kuamulia.
Usijali. Yaani mapema tu.
Haya udugu.
Mume wangu, mume wangu ndani kuna mtu.
We nini?
Mume wangu kuna mtu ndani anatisha huyo.
Mtu anatisha.
Ndio mume wangu, nimefungua kile chumba mume wangu. Mume wangu.
Sasa we nani aliyekuambia uende kufungua ule mlango?
Mume wangu.
Kwani wewe sikukupa maagizo kuhusu kile chumba?
Mume wangu nisamehe mimi.
Sasa hivi unadhani huu msamaha wako unastahili kuniambia sasa hivi? Mbona michezo unayoicheza ni sawa kukumbatia gogo lenye misumari wakati ni hatari kwako?
Mume wangu nisamehe mimi, mume wangu sirudi tena.
Urudi nini wakati umeshaharibu?
Mume wangu twende basi.
Ama kweli binadamu nimeamini ni sawa na kichwa cha mbuzi.
Mume wangu twende ndani basi. Twende ndani mume wangu.
Sasa haya yote umeyataka wewe na uendelee kubaki huko. Afadhali nimekukuta. Lile agano tuliloagana, mke wangu amefungua kile chumba.
Najua kilichotokea. Hata mke wako alivyokuwa ananyemelea kile chumba nilikuwa namuona.
Sasa kama unajua nisaidie.
Nilikwambia kile chumba hatakiwi mtu yoyote kuingia, sio wewe wala mke wako. Na nilisema hata wewe utakuwa unaingia kwa sababu maalum na kwa maagizo yangu mimi, lakini leo hii mke wako amevunja maagano. Nilikwambia vijana wengi wanataka utajiri, lakini mwisho wa siku wanavunja maagano yao wao wenyewe.
Agano linaweza kurudiwa.
Haliwezi kurudiwa. Hawezi kurudiwa maagano hata siku moja. Sasa basi, mimi siwezi kukusaidia.
Hapana, siwezi kwenda kuishi yale maisha ambayo nilikuwa naishi.
Kwa sababu umevunja maagano. Umevunja maagano, siwezi kukusaidia. Nenda sehemu nyingine, unaweza kupata msaada, lakini sio kwangu mimi. Umevunja maagano. Maagano tuliyaweka, maagano tuliyafunga, na wewe ndio umeyavunja. Umevunja maagano. Kuanzia sasa sio bilionea tena.